Na leo kama ilivyoada, Young Africans wanacheza na taifa zima lina furaha. Yanga wanacheza, taifa zima la wapenda michezo, wananchi hawa leo wana amani na raha mustarehe. Kwao kila mechi ni sherehe, kwao kila mechi ni siku ya furaha kabisa. Lakini hapa ninaye mwana Simba, uzi unajieleza bwana, uzi ukiwa umetaradadi, umekolea kuliko na kijua hiki cha jioni, ukiwa umenakshiwa kabisa na miale ile ambayo inaenda kutuzamishia jua letu kabla ya kufuturu. Upande mwingine huku bwana, niko na manywele haya. Ona mwananchi alivyo damshi. Habari yako? Kwa naanza na mwananchi kwa sababu ndiye mwenye mchezo, lakini kama ikikupendeza tuanze na mtani,
Anza na mimi.
tuanze na wewe wananchi. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Wewe wanakutambua kama nani?
Kimfeti.
Kimfeti. Jamani bwana, wananchi wamenishinda tabia. Lakini leo hii bwana, licha ya kupendeza hivi, nini ambacho leo kimekupa ile jeuri ya kusema natupia uzi wangu na na kamkoba changu cha Jangwani, leo naenda kuondoka na alama tatu?
Kilichonipa jeuri ni matokeo yangu ya siku zote ndio nipa jeuri, lakini pia kinachonipa jeuri ni Mayele na
Jamani, wewe Mayele unamtaja hivi hivi, hata kutupa kidogo jamani. Bwana, mimi siwezi nikaridhika mpaka unipe kidogo kama Mayele.
jua tu hivyo ananipa jeuri Mayele na mimi mwenyewe najiamini.
Mbona kama unatetema hivi?
Najiamini.
Unajiamini. Leo bila shaka mchezo huu utautazama ukiwa na besti yako hapa ambaye naye ni mwekundu wa Msimbazi.
Mdogo mdogo atakuja kwetu.
Atahamia taratibu, utahamia Jangwani. Maana baba watoto tayari yeye ni mwananchi tena alialia wa kugaragara. Wewe kwako imekuwaje jamani? Ni kipi hasa ambacho kimekusukuma kuja kwenye mchezo huu wa Young Africans leo hii na kipi ambacho natazamia kutoka kwa mtani?
Kwanza napenda mpira, pili nimekuja kumsapoti mume wangu. Mume wangu Yanga damu,
Subiri, kuisapoti Yanga, kumsapoti mumeo.
kumsapoti mume wangu.
Mumeo achezi lakini hapa.
Si Yanga yeye?
Sasa kama mumeo Yanga na wewe mwenyewe ndo uko upande wa pili, nini kwa nini usihamie kwa mumeo? Mnaamsha kuwa mwili mmoja, ubavu mmoja.
Hapana, yaani moyo. Moyo ndo unafanya mpaka mimi naipenda Simba, siwezi kuipenda Yanga.
Penda choroo mauti lakini.
Naipenda Simba. Mimi nimeanza kuipenda Simba kama mwanangu huyu na miaka 6. Ndio nimeanza kuipenda Simba. Kwa hiyo siwezi kuiama. Yaani siwezi kiukweli.
Sasa kama unampenda mumeo na si uwe kwa upande wa mumeo jamani.
Huyo mume tu anaweza akaniacha, alafu inakuwaje?
Lakini sasa mwisho wa siku jambo lake ndo jambo la familia.
Hapana.
Kwa sababu na huyu mtoto naye mnapomshikilia huko Simba huko Yanga mnamchanganya.
Hapana, kila mtu apende timu yake. Yaani si mimi napenda iwe hivyo, kila mtu apende timu yake.
Mtoto anapenda timu gani?
Huyu bado hajachagua timu, bado umri wake wa kuchagua timu.
Bado. Lakini wewe mbona ulianza kupenda akiwa na umri kama huu?
Yes, sasa yeye uelewa wake naona yeye bado mtoto wa siku hizi, yani kuna utofauti wa watoto wa siku hizi na watoto wa zamani.
Kwamba wewe ulikuwa na uelewa mkubwa wakati wake.
Watoto wa zamani ilikuwepo redio hizi hamna. Kwa hiyo ikiwepo redio kama nyumba mbili tatu, tunajikusanya tunashangaa hichi ni kitu gani. Kwa hiyo babangu mimi alikuwa na kaseti kubwa pale kijijini. Kwa hiyo nikaanza kupenda mpira kutokana na hali hiyo iliyokuwa zamani. Sasa hivi mpaka simu zimejaa kibao, anachukua simu anachezea anavyotaka, umeona. Kwa hiyo kuna utofauti.
Na pengine kuelekea mchezo huu wa leo, na mara zote unavyokuwa kwenye dimba la ambalo unaenda kushuhudia mchezo Yanga akiwa anapepetuana, ni mchezaji gani ambaye huwa anakukosha ama nini kinakuvutia kwenye mchezo wa Yanga?
Mimi Mayele. Mayele waga ndo ananikosha sana na Mwamnyeto.
Yani tukiweka
Tukiweka kiushabiki kwamba mimi ni mshabiki wa Simba, mimi Mayele na huyo Mwamnyeto ndo waga wananivutia sana.
Mwana Simba pamoja na Ramadhani hii ameshindwa kabisa kujizuia, ameamua aweke bayana tu kwamba nani mzee wa kutetema.
Lazima nimpe sifa zake.
Basi tupe kidogo, tupe kidogo.
Umeona? Siwezi kutetema.
Tetema kidogo bwana.
Wewe.
Wewe tetema, tetema.
Siwezi.
Wewe mume tetema bwana. Wewe tetema tetema, unachogopa kitu gani?
Sasa jamani, ukipenda boga unapenda na maua yake.
Mayele anakukosha, kwani usikosheke?
Hapana, mimi sikia.
Basi hata mkono tu.
Sikia nikwambie. Nampa sifa zake, ni mchezaji mzuri. Mimi ni mwana sports. Umeona?
Kwa hiyo siwezi eti kumsema Mayele nisimsifie na kati ni mchezaji mzuri. Umeona? Roho yangu mimi napenda Mayele anavyocheza. Napenda anavyokuwa kwenye boksi, anakufunga goli la aina yoyote. Yaani kiukweli watu wa Yanga wamepata mchezaji mzuri mpaka mimi mwenyewe ni mshabiki wa Simba namtamani.
Jamani, ameshinda kwenye zii.
Tetema.
Bwana, baba watoto tunaomba upitishe, ateteme asiteteme?
Ateteme kidogo.
Umetoa ridhaa.
Akitetema nampa 10,000.
Haya, hili jambo ni la kwako. Hii hapa. Haya, kidogo tu. Labda uongee naye wewe,
Basi ngoja niongee naye mimi.
Ongea mama yako.
Ndio. Haya, tuone jambo.
Fanya hata hivi tu.
Ehe.
Anatetema.
Kidogo.
Sikia nikwambie.
Tetema kidogo.
Sikia, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Tetema mama.
Natetema kwa ajili ya Mayele tu.
Tetema. Simama uteteme.
Basi sawa. Tete.
Najua ipo siku atakuja kwangu.
Sio wewe siku uende kwake.
Natetema kwa ajili ya Mayele.
Basi sawa, baba watoto kasema kwanza tetema. Hayo mambo ya utaenda kwake au yeye atakuja kwako.
Nitaweza sasa, sio anafanya hivi.
Bwana, kunako mchezo, kunako mechi za Young Africans, hakika ni furaha tupu. Na leo hii ukiona wana Yanga wamependeza na uzi wao wa kijani na manjano, hii yote ni katika kuhakikisha kwamba wanaenda kuanikiza ile burudani ambayo wamekuwa wakiipata mara zote, wakiipata siku zote, wanaifurahia tena kama ilivyoada siku ya leo.